Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Nimesuspend biashara zote za siku. Nilikuwa napaswa kuenda mahali appointment ya hospitali, siendi. Ule mgongo bado naendelea kufanyiwa x-ray, nafanyiwa massage huu mgongo. Mnaelewa ile shida ya mwaka uliopita, lakini sasa siendi. Nilikuwa napaswa kuwapea updates tofauti, siwapei sasa. Tunataka kupiga kambi upande wa Ol Kalou ili wananchi, mashabiki zangu wapate kila kitu ambacho kinaendelea pale. The Ol Kalou people, the Ol Kalou voters have arrested 3 to 4 people who are bribing voters to vote for the UDA candidate. Ninakueleza kwamba William Ruto in a free and fair election hakuna kitu ambacho atapata. Walai bilai, hakuna kitu ambacho William Ruto atapata in a free and fair elections. Why is he bribing voters? Kuna mtu mwenye amekamatwa akiwa na bunduki. Yaani imefika mahala ambapo serikali inatuma wahuni ambao wako na bunduki kuenda kuhonga wananchi wapigie candidate wa UDA kura. Hapa ndipo tumefika. Alafu William Ruto atakuja kutupigia kelele hapo eti kwamba ameshinda. Ya kwanza walikamata mwanaume wakaenda wakamketisha kwa mawe, polisi wakaenda wakamchukua. Ya pili, kanda ya pili, wananchi walichukua sheria wakasema hapa hakuna kuongana. Kanda ya tatu, mwanaume alikuwa na gari dogo aina ya Mark X I think, alikuwa anahongana. Alafu baada ya kuona kwamba wananchi wamemkalia wagumu, akaanza kubebana bunduki, na wananchi wakamuuliza hivi, unabebea nani bunduki? Walimnyang'anya bunduki. The Ol Kalou people wameamua kwamba ni kuchunga kura. And let me tell you, William Ruto cannot win in a free and fair elections. Kindly subscribe, angalia hizi kanda.
Lola amua wala ita ko. Arere mbayo.
Anatoa gani? Unatolea. Wewe ni nani? Unatolea, shika hiyo gari. Shika. Nani huyo? Yule.
Anapeana pesa. Eh, ndio hiyo. Kuna kupeana pesa hapa. Eh, kuna kupeana atoe.
Pati chochote. Tunaletewa reli hapa, hakuna kitu tunakula. Reli ni ya nini?
Na ile boti iko pale juu ule mreke.
Wachana hizo boat. Sisi ni watoto kuja kutengeneza hizo boat. Kudanganya watoto kama unanunua watoto seremende hapo unawaambia ati ni boat. Tumebebwa na boat, tumezeeka, tumefanya nini? Unaletea watoto boat kwa hiyo ni lake ama ni dam? How stupid you are. Kwani uko mjinga kiasi gani? Unakuja danganywa hapa. Huyu mtu ametutesa, tumeisha, hatuna chochote, hata kitu ya kukula tunakosa. Hata dubi hakuna kuku, ya kunywa.
Dubia ni uji.
Dubi ni uji.
Karibu tena wapenzi watazamaji, ninawaomba watu wa Ol Kalou, hayo ni maji. Ninawaomba watu wa Ol Kalou, tafadhali chunga kura zenu. Protect your dignity. Protect your community. Do not allow any malicious acts. Chunga Rigathi Gachagua, chunga chama chake cha DCP na chunga candidate wa DCP Sammy Kamau Ng'otho. The way watu wamejitokeza wengi, serikali imeogopa. Hichi ni kituo ambacho mfano kituo cha Nyakiambi ndipo huyu mwanaume mwenye alikuwa na masweta amekamatwa. Yuko mpaka na bunduki. Yuko mpaka na bunduki. Does it mean that William Ruto must use all means to secure the win? Watu wa Ol Kalou, sio lazima mlipwe ndiposa muweze kuchunga kura za DCP. Sio lazima. Kama wewe ni mwanaume wa Ol Kalou, tafadhali, ninajua kwamba mmejitokeza kwa wingi kupigia candidate wa DCP kura. Hakikisha kwamba mnachunga hizo kura. Kumbuka kwamba hizi mattresses ambazo serikali iliweza kuwakimbizia, kuna hizi gases ambazo serikali iliweza kuwakimbizia, kuna hizi viatu ambazo akina mama waliweza kununuliwa, kuna nguo ambazo akina mama waliweza kununuliwa upande wa Ol Kalou na serikali. Mwenye alisababisha ni Rigathi Gachagua. Can you see how important Rigathi Gachagua is? Can you see how important Rigathi Gachagua is? Mpaka serikali inaamua kuletana blanketi, gas, kuwaletea mattresses eti ndio muweze kuwapigia kura. Kama serikali inajiamini kwamba imefanya kazi, kama serikali inajiamini kwamba inapendwa, why should they bribe Kenyans to vote? Ewe mtazamaji wangu wa Mlima Kenya, kama uko na rafiki upande wa Ol Kalou, tafadhali chukua simu, mpigie simu, mwambie asiuze jamii. Usipewe shilingi 500 uweze kuuza jamii tafadhali. 500 ni pesa kidogo sana. Usiuze jamii. Kumbuka kwamba hizi kura ambazo zinapigwa upande wa Ol Kalou ndizo zitakazoamua namna ambavyo Mlima Kenya itapiga kura tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Please do not allow, I'm begging you, please do not allow kuuza kura ya mlima. Wacha nikuulize, tusemezane tu ukweli, sisi ni vijana. Vijana tuliahidiwa kazi 2022. Kuna vijana wengi ambao wamemaliza shule hawana kazi. Vijana wengi waliweza kuahidiwa mtaji Nyota Fund, Hatujui selection jinsi ambavyo iliweza kufanywa, wachache wakapewa. There was no transparency. Kama wanajiamini wamefanya kazi, mbona wahongane? Kama wanajiamini wamepeana kazi, kama wamejiamini wameunda barabara, kama wamejiamini kwamba hawajaweza kusaliti jamii ya Mlima Kenya, mbona waongane? Kithure Kindiki alikuwa anasema tu kwamba ataonyesha Rigathi Gachagua kivumbi. Kwa hivyo kivumbi ambacho alikuwa anaonyesha Rigathi Gachagua ni kuhongana, ndiposa wananchi waweze kupiga kura. To Dennis Itumbi, niliona ukisema eti kwamba mtanyoa Rigathi Gachagua bila maji, mtanyoa Rigathi Gachagua kwa kutumia pesa. Why can't you go to a free and fair election? Because you know you cannot defeat Rigathi Gachagua. Asante sana mtazamaji wangu, wacha tu niweze kupitisha ombi moja. Nyumbani kwetu hakuna stima. Niliapply Kenya Power iweze kuniwekea stima nyumbani kwetu mahala ambapo nipo. Nilikwambia nilirudi mashinani. Unfortunately, baada ya kufanya quotation wameniambia nilipe 37,300 ndiposa waweze kuniwekea stima. Hiyo ni ya kununua mita na sina uwezo. I'm not forcing, I'm begging. Yeyote mwenye yuko na msaada unaweza ukanipa. Asante sana.